Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba ukiona umebatizwa ubatizo wa hivi, huu ubatizo si sahihi. Na swali la kujiuliza, umebatizwa ubatizo gani? Je, ni ubatizo ambao Mungu anahitaji ubatizwe? Ni ule Yesu aliyobatizwa? Na je, unajua maana ya ubatizo? Kwa sababu tunaona ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu aliutoa kwa makanisa na kikiwa ni chanzo cha wokovu. Ukisoma Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka 18, anakuambia atakayeamini na kubatizwa ndiye atakayeokoka. Kumbe mtu yeyote ambaye hajabatizwa, hata kama aone miujiza, ishara, maajabu, lakini bado hajaokoka. Tunamuona Yesu mwenyewe alitaka Yohana kukataa kumbatiza, lakini Yesu anamwambia nibatize hivi sasa ili tutimize haki yote. Na tunaona wanafunzi wa Yesu wakibatiza, lakini pia tunamuona Anania, amini yule alikuwa ni toashi yule, akibatizwa. Alipoamini akabatizwa. Na hata wale ambao Petro alienda akawabatiza wakajazwa na Roho Mtakatifu. Tunamuona Nikodem, Yohana sura ya 3. Yesu mwenyewe anamwambia kwamba usipozaliwa mara ya pili, na maana usipobatizwa, kama hutouona ufalme. Wengi kubatizwa wanakuchukulia kama jambo la mzaha, lakini kubatizwa ni kitendo cha kuzamishwa majini. Kuzamishwa majini ina maana ni kufa pamoja na Kristo. Kutoka majini ni kufufuka pamoja na Kristo. Ndo maana kitu cha kushangaza hapa tukione, hapa duniani Yesu Kristo anashuhudiwa na vitu vitatu ili Yesu aonekane alikuja kuukomboa ulimwengu na ukombozi uonekane. Anawakilishwa na vitu vikuu vitatu. Tunaona maji kwa njia ya ubatizo, watu kuzamishwa, kufa na kufufuka naye. Kwa njia ya damu, kwa sababu alimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya ukomboa ulimwengu. Lakini pia tunaona Roho Mtakatifu ambaye alimjaa, kwa hiyo akaenda akitenda mema, akifanya ishara, miujiza na maajabu, akiongozwa na Roho wa Mungu, akiwa na nguvu. Hayo yanamshuhudia Mungu duniani. Mbinguni anashuhudiwa na Roho Baba pamoja na neno lake. Ina maana neno la Mungu. Kusoma Ufunuo 19:13 tunaona Yesu Kristo ni neno la Mungu mbinguni. Kwa hiyo ukiona unabatizwa nje ya ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji na kutoka, ina maana umepotea. Kazi ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kazi ya shetani ni kutwisti maandiko, kutwisti mapenzi ya Kristo, kutwisti kile Yesu alichokifanya ili watu wadanganyike, mwisho wapotee. Ndio maana Yesu anadanganywa na shetani kwenye Mathayo 4 kuanzia 1 mpaka 11. Geuza ile jiwe kuwa mkate. Lakini Yesu anamjua ajenda yake. Anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini shetani haachi hivyo, anamdanganya kwa kutwist maandiko na kumwambia maana imeandikwa, ataagiza malaika wake mikononi mwako watakuchukua. Kwa hiyo neno linatumika kwenye sehemu ambayo sio kwa kutaka amjaribu Mungu. Kwa hiyo wengi leo tunabatiza kwa kunyunyiziwa maji, tunahisi ni agizo la Kristo, tunahisi ni agizo la Mungu, lakini ni mafundisho ya wanadamu ambao shetani amewapa mafunuo ili watwisti neno la Mungu, ili walete mafundisho yao ya Wanikolai na Balaam, ili mwisho wa mwisho wawapoteze wengi wakihisi wanaenda mbinguni, kumbe wanaenda jehanamu ya moto. Kumbuka wewe mwanadamu usihitaji kumjua Mungu na kutembea katika misingi inayompendeza Mungu.
Kuna kipindi kitafika utashangaa parapanda ikishalia, milango inafungwa na unakosa mwelekeo. Ni lini utakapostuka kutoka usingizini ukatafuta mchungaji, ukabatizwa kwa maji mengi, ukatoka kuiamini dini ukaiamini imani, yaani neno la Kristo? Kumbuka maandiko anasema yule anayenipenda ndiye yule anayeshika neno langu. Ukiona Yesu alibatizwa kwa maji mengi, wewe unabatizwa kwa kunyunyiziwa. Ina maana wewe humpendi Kristo. Humpendi. Kwa nini? Kwa sababu hulishiki neno lake. Lakini pia kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 19 maandiko anasema kwamba yule ambaye atachakachua neno na kuwafundisha neno kinyume na lile neno la kweli Yesu alilolifanya na alilolisema, ina maana yule atakuwa mdogo katika ufalme. Muda mwingine hata ufalme anaweza kuukosa. Ndio maana pia ukisoma Mathayo 7:24 mpaka 29, 30, anakuambia wale wanaosikiliza neno la Kristo na kulifanya watafananishwa na watu wenye akili waliojenga nyumba yao kwenye msingi imara. Sasa wewe ambaye umekataa kubatizwa kwa maji mengi, unanyunyiziwa maji, ina maana hujajengwa kwenye mwamba, umejengwa kwenye udongo. Kwa nini? Kwa sababu umelisikia neno lakini hujalitenda. Maisha ya wanadamu leo, wengi wanadanganywa, wengi watapotea, wengi wapo kwenye dini kwa sababu waongoza imani zile na dini zile wanaangalia wao maslahi tu na fedha. Leo wengi makanisa hawabatizi, wengi makanisa manabii, mitume, walimu hawana muda tena wa kuwabatiza watu. Wanawadanganya muda mwingine kwa ishara, miujiza na maajabu, lakini hawatimizi haki yote ya ubatizo. Kumbuka, ufalme wa Mungu ni kanuni kuingia. Hawezi ukauingia bila kufata kanuni ya ufalme. Kuna kanuni za kufanikiwa duniani, kuna kanuni za kufunguliwa, kuna kanuni za kupata miujiza, lakini kuna kanuni za kwenda mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema tafuteni kwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Kuna watu leo si watakatifu, lakini unaweza kupata miujiza. Ndio maana Yesu akasema siku ya mwisho watu wasema nilifanya miujiza kwa jina, nilitoa pepo, nilitoa unabii, lakini Mungu atawakataa, wataenda kuzimu kwa sababu wamekiuka sheria na kanuni na taratibu za Mungu. Kwa hiyo usichanganyikiwe na miujiza kanisani, usichanganyikiwe na unabii na maajabu. Uwe tayari kuangalia, je, zile kanuni za Mungu za kumtengeneza mtu atakayeiona mbingu anazo? Yesu mwenyewe anasema yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uteketeze nafsi yako? Wengi wanapima kukubalika na Mungu na utajiri au miujiza wanaoipata duniani, lakini hawajui kama kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Unaweza uone muujiza, lakini kama umemwasi Mungu kwa kutolishika neno lake kamili na kufata kanuni, hautoweza kuingia mbinguni. Ni kama vile umeenda ofisini, wanakwambia utaratibu wa ofisi ni hivi. Unapoenda kinyume, unaweza usipate huduma. Nakumbuka siku ya mwisho itakuwa hivyo hivyo. Yesu Kristo ameweka utaratibu wake kwenye neno lake, namna ya kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa unapouchakachua kwa kudanganywa na watumishi ambao hapa duniani labda wanatafuta maslahi, na wewe umekuwa kipofu anayeongozwa na kipofu, hautaki kurudi kwenye neno kusoma na kujua kanuni na kuzifata, ndugu, utaenda jehanamu. Stuka rafiki yangu, maana sasa kuna ubatizo wa kishetani ambao umekuja wa kuwanyunyizia watu tu maji kichwani, na wanahisi watu wamebatizwa, lakini wanashindwa kufata lile neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 13, Yesu mwenyewe ameonya kwa ukubwa sana, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Kwa hiyo watu wanaweza kukufungia ufalme kwa kukuletea ubatizo wa uongo, mafundisho ya uongo, lakini pia na ishara na miujiza na maajabu ya uongo. Wewe unahisi uko sawa, Lakini hauko sawa. Lakini pia tukirejelea kwenye maandiko Yohana 5:42 mpaka 43, maandiko anasema, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Kuna watu wameleta ubatizo wao mnaupokea, lakini ule ubatizo wa Yesu Kristo umeukataa. Kwa sasa hapo ukikaa ukatafakari ukajiuliza, ina maana umemkataa Mungu na Yesu Kristo kwa sababu umefata mafundisho ya wanadamu na maelekezo ya wanadamu, lakini umeacha maelekezo ya Mungu mwenyewe. Lakini kuna neno nataka pia nikusomee. Kusoma Matendo 10:48, maandiko yanasema Petro alipokuwa nyumbani mwa Kornelio alisema maneno haya, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu? Kwa unaweza kupokea Roho Mtakatifu, lakini usipobatizwa bado ni bure. Kwa hiyo kubatizwa, kupata Roho Mtakatifu, ndio maana kuna watu wengi wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wanahisi wamekamilika. Lakini tunaona hawa ni wanafunzi wako na Petro mwenyewe kabisa, amewajaza Roho Mtakatifu na mpaka awabatize sasa, ili wazaliwe upya wawe ni wana wa Mungu. Mtu yeyote ambaye hajabatizwa kwa maji mengi, huyo sio mtoto wa Mungu. Unaweza ujazwe Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu hatolewi kwa kipimo, lakini usipobatizwa, ina maana wokovu wako haujakamilika. Narudia hili neno nilisome, labda unielewe. Wengi wanapoona wapo kwenye makanisa wanapata miujiza, wanapata ishara na maajabu, na huo ndo upofu ambao shetani amewapiga wengi. Kwa hiyo ubatizo wanapuuza. Ndio maana makanisa mengi yamejaza watu, lakini wengi hawajabatizwa na wengi wamefumbwa macho, kwa sababu wale wanaowaongoza wao wanaangalia maslahi, wanaangalia fedha. Kwa wanaona tukienda kuwabatiza ina maana ni kupoteza muda, kwa sababu watu hawaulizi, watu wamepofushwa macho na shetani, wataenda jehanamu ya moto. Ndio maana Matendo 10:8, narudia tena, maandiko yanasema Petro alipokuwa nyumbani mwa Kornelio alisema maneno haya, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Lakini kuna neno lingine ulielewe, ukisoma Wakolosai 3:17, maandiko anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Fanyeni lote kwa jina lake. Ina maana jina lake na yeye mwenyewe. Yaani jina la Yesu linawakilishwa na yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe anawakilishwa na neno lake, na neno lake linawakilisha imani, na imani ndiyo upendo wenyewe. Maana maandiko yanasema pasipo imani hawezi ukampendeza Mungu, na imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo na kulitenda. Ndio maana neno la Mungu linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ili uwe mwenye haki lazima uishi kwa imani. Ili uwe na imani lazima uishi kulingana na neno la Mungu, ndipo utahesabiwa mwenye haki. Na sasa ukianza kulichakachua kwenye ubatizo, ina maana utapata yale mapigo na maelekezo kama aliyoambiwa Nikodem kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa Roho kamwe hutouona ufalme. Ndio maana tangu enzi hizo za Yohana walibatizwa kwa maji mengi. Wengi waliomwendea Yohana walibatizwa kwa maji mengi. Wengi waliomwendea Yesu na ikaonekana Yesu anabatiza watu wengi walibatizwa kwenye maji mengi. Sasa kwa nini leo kanisa unataka kuchakachua na kubatiza watu kwa kuwanyunyizia maji? Je, Yesu alishindwa kufanya hivyo? Yohana alishindwa kufanya hivyo? Wanafunzi wake Yesu alishindwa kufanya hivyo? Petro alishindwa kufanya hivyo? Kwa nini wewe umeamua kubadilisha mafundisho ya Kristo na kuleta mafundisho yako? Rafiki yangu, stuka wewe jamaa unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, babu unayenisikiliza, kaka na dada mnaonisikiliza, msidanganyike.
Dunia tupo kwenye nyakati za mwisho. Usiporudi kwenye neno la Kristo na kwenye misingi yake, utapotea njiani na utaenda jehanamu ya moto kwa kudanganywa na watu ambao wamekuja kushibisha matumbo yao ili wawapoteze watu wengi wafate njia ya shetani. Kumbuka mafundisho ya Balaam, kumbuka mafundisho ya Wanikolai, bado mpaka sasa yapo. Stuka toka usingizini, Yesu anakupenda. Amen. Shalom.